Nikuletee ujumbe wa siku ya leo. Kichwa cha somo siku ya leo kinaitwa nguvu ya agano iliyokaa nyuma ya jina. Nguvu ya agano ya jina la ukoo. Nguvu ya agano ya jina la kwako. Nguvu ya agano ya jina la baba yako. Nguvu ya agano ya jina la kijiji au mtaa au tarafa au eneo fulani, au nguvu ya agano iliyo nyuma ya jina ya taifa lako unaloishi au lilozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na nitatembea kwenye kifungu cha jina la ukoo, lakini hayo maeneo mengine nitagusagusa, lakini msingi wangu utakuwa nguvu ya agano iliyoko kwenye jina la ukoo. Ninapozungumzia nguvu ya jina la ukoo, ninamaanisha nini? Jina la ukoo limebeba agano la ukoo, na hilo ni agano lililoundwa na mwanzilishi wa ukoo. Jina la ukoo limebeba agano la ukoo, na hilo agano la ukoo lina mwanzilishi wa hilo agano la ukoo. Hakuna agano kama hakuna aliyefanya agano. Jina la ukoo limebeba agano la ukoo, na hilo agano la ukoo, kumbuka, lina mwanzilishi wake. Vile ninaitwa kwa jina langu la ukoo, vile unaitwa kwa jina lako la ukoo, kuna mwanzilishi wa huo ukoo. Haijalishi ukoo wenu ni mkubwa kiasi gani, ujue mwanzilishi wa huo ukoo ni mtu huyu mmoja. Saa anaanzisha hilo jina alikuwa wapi? Malengo yake yalikuwa ni nini? Hilo jina alilipata wapi? Kwa nini alilitengeneza? Na ni kwa nini ndio jina pekee linalotembea vizazi na vizazi? Kwa sababu ni agano. Wewe kuwa hivyo ulivyo, kimsingi ni matokeo ya hilo agano. Huyo mwanzilishi alikuwa na sababu zake za kuanzisha hilo jina unaloitwa wewe leo. Tunaenda pamoja. Huyo mwanzilishi wa ukoo alikuwa na sababu za kuanzisha jina hilo la ukoo. Kumbuka, Mungu hakuumba hizo koo zote karibia, kwa sababu Tanzania tuna koo nyingi sana, makabila tuna zaidi ya 126, zaidi ya 126. Tunaenda pamoja. Hapa sijaingia kwenye madhabahu ya kikabila, kwa sababu napozungumzia Wahehe au Wabena, nazungumzia ndani huko kuna vikabila vingi vidogo vidogo. Ninapozungumzia Wakinga, ndani kuna vikabila vingi vidogo vidogo, lakini kuna koo huko ndani, na kila koo ina madhabahu yake iliyojitengenezea, na uwezo wa huo ukoo unatokana na uwezo wa hiyo madhabahu. Uwezo wa ukoo wako, uwezo wa jina lako la ukoo, ndio uwezo wa madhabahu ilivyojengwa na mwanzilishi wa ukoo. Vitu vichache usivyovijua kuhusu hiyo madhabahu ya ukoo. Nitasema vitu vichache. Kumbuka huyo mwanzilishi alikuwa na maudhui gani? Vitu, kwa sababu huwezi kuweka agano hewani. Huwezi kuweka agano bila maandishi au maneno yaliyolibeba nini? Agano. Kwa unaposema mimi naitwa, unapojivunia ukoo unajivunia agano. Haleluya, watu wa Mungu. Unapojivunia ukoo wako unajivunia agano ambalo wewe ni mshiriki wa agano, ambao kuna watu waliolianzisha hilo agano, na wewe hilo agano umelikuta na umeunga. Unapoitwa mimi naitwa fulani, manake wewe unasema mimi ni wa agano fulani. Kuna watu walipokuwa hawana watoto walienda kwa waganga wakafanya agano ya kwamba ukoo wangu takuwa ni maskini ili mradi mimi nipate nini? Watoto. Wakajenga hilo agano likaimarika, ukazaliwa, wakazaliwa, wakazaliwa, Wakazaliwa. Leo napopambana na hilo agano lazima ujue. Sasa leo naomba utanielewa na Mungu atakusaidia kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutajia mambo matano machache au sita. Jambo la kwanza, kila jina la ukoo lina agano ndani yake. Jina lolote utakalosikia lina ukoo, ndani ya hilo jina kuna agano. Jambo la pili, kila jina la ukoo lina mwanzilishi na alikuwa na makusudio ya kulianzisha hilo jina. Lakini jambo la tatu, kuna sababu zilizopelekea kuanzisha hilo jina wewe unayojiita la ukoo, zilikuweko sababu. Jambo la nne, kila jina la ukoo ambalo limebeba ukoo lina miiko, na ndio maana kuna baadhi ya koo wali zamani walikuwa hawali nini? Sungula. Uliza, sungula na kosa gani ukoo mzima hawaruhusiwi kula sungula? Sio mtu anatapika, haruhusiwi kwa mujibu wa agano. Mnanisikia? Kwa mujibu wa agano haruhusiwi kula chakula fulani kwa sababu ni agano. Anapokula kilichoamliwa kiagano anaharibu nini? Agano. Lakini kila jina la ukoo kuna vitu limebeba. Yaani jina, unaposikia jina la ukoo kuna vitu limevibeba, iwe vyema au vibaya, kuna package ndani ya jina, kwa sababu ni agano, kwa kuna vitu hilo jina limebeba. Jambo la sita, hilo jina la ukoo, na ni kwa sababu ndio madhabahu ya ukoo. Kwa hiyo kazi mojawapo ni kuwatawala watu wake. Jina la ukoo linatawala watu wake. Jina la ukoo, kwa maana ya hiyo madhabahu ya ukoo, inawatawala watu wake, sio nje na watu wake. Nisikilize, kama kuna madhabahu inaitwa Sanga, na kama kuna madhabahu inaitwa Mahenge, na kama kuna madhabahu nyingine na jina, hizo madhabahu kwenye miungu zina kanuni zake na sheria zake, kwa sababu kila madhabahu ina mwanzilishi na kila madhabahu ina taratibu zake. Kwa kuna madhabahu inaitwa hapa, wanatambika akina Mahenge, akina Sanga, akina fulani, akina fulani, akina fulani. Kwa nini? Si tu madhabahu ina watu wenye jina halisi na ina miko ya hiyo madhabahu, na kuna watu waliobeba huo ukoo kwa mujibu wa agano lililofanyika. Ujue au haujui, wewe uko chini ya madhabahu husika kwa kupitia jina lako la ukoo. Ili uamini kwenye takwimu za kihistoria za maisha, ukiangalia aina ya maisha utagundua mimi hii ndiyo madhabahu yetu halisi. Kuna vitu ambavyo umeokoka, lakini kwa sababu hujui kilichobebwa kwenye jina, wewe kuokoka, nisikilize mtu wa Mungu, kuokoka haimaanishi hawana uhalali wa jina lako. Bado wana uhalali, wewe unaitwa Sanga. Kwa hiyo hilo agano, kwa sababu lilitengenezwa na likapewa mwendelezo, kwa sababu kwa nini jina la ukoo linatembea? Kufanya mwendelezo wa kiagano, na ndio maana ni jina linaloendelea. Jina haya, majina mengine haya yana maagano madogo madogo. Agano kubwa la ukoo ni jina la ukoo. Unaweza ukapewa jina la bibi kwa maana roho ya bibi ije ndani yako. Hiyo ni kitu kingine. Nazungumzia agano la kudumu linalotembea kwenye ukoo na yaliyoko ndani ya ukoo kihalali, yaliyosimamishwa na mtu huyu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumzia taifa kuwa na makabila 126, tunazungumzia madhabahu 126 za miungu. Kwa sababu hapa nikiwauliza wote tumezaliwa kiagano kwenye koo zetu. Kwa hiyo tunazungumzia ndani ya taifa kuwa na aina ya ibada za miungu 120 na kitu.
Haya makabila sasa 26 yametafuta viongozi wa kuongoza, ndio tunasikia machifu. Yaani makabila ya huwa anakuwa na uongozi wa kikanda. Okay, niweke mfano. Tunaposema Ukinga, nini maana ya Ukinga? Tunazungumzia madhabahu ya Kikinga. Ndani ya madhabahu ya Kikinga kuna makadhabahu za koo. Unanisikia mtu wa Mungu? Kwa sababu madhabahu ya Kikinga ndiyo iliyolipa neno jina Ukinga. Neno Ukinga ni neno lilopewa na madhabahu ya Kikinga. Mnaelewa neno ukhusungata? Ukhusungata yani mwizi akiingia kwenye hilo eneo hawezi kutoka. Kwa walikuwa wanakimbiza kitu kinaitwa engimo, yani mwenge uliokuwa unaizunguka Ukinga kwa ajili ya kulinda. Kwa hiyo wakawa wanakinga ile mipaka yao adui asiingie. Kwa lile eneo likapewa nini? Ukinga. Kwa neno Ukinga ni la kiagano kwa ibada za mizimu kwa kuzuia maadui. Kwa hiyo tunapozungumzia jina, tunazungumzia jina aidha la mlima, lakini ni jina. Ndani ya jina kuna madhabahu. Jina la taifa, jina la mkoa, nani alitoa na kwa nini liliitwa mkoa? Lina maudhui gani? Kwa nini alitoa? Alitoa kwa nani? Kwenye madhabahu ipi? Wana wa Mungu, tunahitaji kujiuliza na kuingia kwa Mungu kuharibu mamlaka iliyosimama dhidi ya jina. Mimi nafahamu baadhi ya mambo kwenye ukoo wa kina Mgeni ya kiagano. Wewe unafahamu mangapi kuhusu ukoo wako na unaombaombaje? Kama hujui utaombaje? Mwanzo 49 anzia mstari wa 3 soma hadi wa 4.
Maana Mungu anasema, Reubeni umzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu, malimbuko ya uwezo wangu. Umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako, ukakitia unajisi, ulikipandia kitanda changu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema Israeli tunazungumzia makabila. Hayo makabila yalikuwa ni majina ya watu. Tunaelewa? Na hayo majina ya watu, kila jina lina agano. Si kama akili yako iko vizuri. Yakobo anapoondoka anatengeneza agano kwenye kila jina la kila mtoto. Anawaambia Ruben, wewe uliwapita wenzako kwa ukuu, lakini Ruben ulikipandia kitanda cha baba yako. Baba yake alikuwa na hawala, Ruben akaenda kutembea na hawala baba yake, si mama yake mdogo. Kwa hiyo kwa sababu alipanda kwenye kitanda cha babake, wewe umeshushwa, hutakuwa mkuu. Kwa hiyo Ruben amebeba mpaka leo ukoo wa Ruben uko kwenye laana ile, wameshushwa. Unanisikia? Kama yasingeandikwa wangejua haya ndio aliyompata Ruben baba yao. Kwa sababu kule kuna mtu anajiita Frenki, labda Musa, Ruben jina la ukoo. Si kama nielewa. Yaani haya tunaosoma majina ya watu ndio majina ya ukoo yanayotembea kwenye kizazi. Kwa nini Yakobo aliachilia maneno kwenye jina litakalotembea? Ili kizazi chake kiwe ni sawasawa na alivyosema. Narudia, ili kizazi chake kiwe sawasawa na alichosema. Utakapozaliwa kwenye jina ya kilichosemwa, utakuwa sawasawa na kilichofanya nini? Unanisikia mtu wa Mungu? Huu ni ukoo. Sasa ukoo wako ulianzishwa wapi? Nani alianzisha? Maudhui yake yalikuwa ni nini? Nini kilisemwa wakati anaanzisha? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ile 49:5 anasema Simoni na Lawi ninyi ni ndugu, panga zao silaha za jeuri, nafsi yangu isiingie katika siri yao, fahari yangu isiungane na kusanyiko lao, maana katika ghadhabu yao walimuua mtu. Hawa ndio watoto wawili waliochukua panga wakaingia baada ya Dina kuchukuliwa na yule mtu, wakafyeka watu. Baba yao hapa anasema mimi nisiingie katika eneo lao na wasiwe na makao. Unafahamu Lawi hana makao? Hivi unafahamu Lawi ingawa ni kuhani hana makao? Unajua hilo?
Hata wana wa Israeli walipokuwa anakabidhiwa Lawi hakupewa eneo, yeye anakaa popote. Hapa anasema Lawi asiwe na nini? Unanisikia mtu wa Mungu? Huu ni ukoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasoma wachache alafu naenda kukuonyesha. Si wasomi wote. Hapa mimi nimeandika yote. Rubeni, Simoni, Lawi, Yuda, Zabuloni, Isakari, Dani, Gadi, Asheri. Ukisoma hapo wote wako hapo. Wote wako hapo. Lakini mimi siwasomi wote. Nasoma vitu vichache. Soma ule mstari wa 22 na 26.
Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia.
Weka kituo. Yuda ndugu zako watafanya nini? Yaani ukoo wa Yuda ndugu zake wote lazima wamsifu Yuda. Unataka hautaki utamsifu. Anajenga agano kwenye jina linaitwa nini? Yuda. Yaani unapozaliwa kwenye ukoo unaitwa Yuda, ndugu zako lazima wafanye nini? Wakusifu. Endelea mbele kidogo.
Yuda ni mwana simba
Yuda ni nani?
ni mwana simba kutoka katika mawindo.
Twende kidogo.
Mwanangu, umepanda. Aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke, ni nani atakaye mwamsha? Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake.
Weka kituo. Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda. Tafsiri, ufalme hautatoka katika Yuda. Kwa hiyo Israeli watatawaliwa, hakuna mtu amepewa fimbo ya enzi kwenye hayo maagano aliyokuwa akiyajenga, ni Yuda. Na ndio maana Benjamin alianza kutawala alishindwa kwa sababu hakuwa Yuda. Akaja ambaye alikuwa anaitwa nani? Daudi. Daudi ni kabila la Yuda. Suleiman ni kabila la Yuda. Yesu ni kabila la Yuda. Mnanisikia watu wa Mungu? Fimbo ya enzi lazima ilikuwa Kristo atoke kwenye taifa la nini? La Yuda, kwenye ukoo wa mtu anaitwa Yuda. Nini kilisomwa kwenye ukoo wako? Tunaona yule ukuu wako umeshushwa. Tunaona hao wengine watakuwa hawana makao kwa sababu kuna vitu walifanya vya jeuri na agano likawekwa hapo kwenye jina la ukoo. Tunaona Yuda kwenye jina la ukoo, kila atakayezaliwa kwenye jina la Yuda watakuwa ni watu aina fulani na uongozi utakuwa kwenye Yuda. Na ukisoma hapo chini anasema mpaka atakapokuja mfalme huyo. Hapo kuna utabiri wa Kristo kwenye hizo habari za Yuda. Ukisoma mwishoni panamweleza hata huyo Kristo atakapokuja. Kwa nini lazima kilichosemwa kiishi? Kwa alitabiri na akampa mamlaka Yuda, na unaanza kusikia Yuda alimzaa fulani, Yuda nenda kwenye hapa, na huu ndio ukoo wa Yesu. Utakutana na huo ukoo. Ibrahimu akamzaa fulani, fulani akamzaa fulani, Yakobo akamzaa Yuda. Husikia habari nyingine kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza. Kwa nini lazima Yesu apite kwenye fimbo ya utawala iliyoamriwa? Kuna agano lilijengwa. Tunaishi kwenye kiwango hiki, tunaishi kwenye maisha haya, tunaishi kwenye level hii. Kuna agano lilisimamishwa, linaamua hatima yetu. Kwa sababu kama Yuda anazidi kutawala mpaka Kristo ni maelfu ya miaka, na wanakwambia na huu ndio ukoo wa Yesu, wanamtaja Yuda na wengine hawatajwi. Kuna kina Yusufu mle ndani. Yusufu ni mmoja waliobarikiwa sana, lakini swala la utawala ni nani? Ni Yuda. Ninachotaka kukuonyesha wanatokaje hapo kwenye kukipandia kitanda cha baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Malizia mtumishi, naona muda unakimbia. Nataka tukamwombe Mungu kwa viwango.
Amina. Hata atakapokuja yeye mwenye milki, ambaye mataifa watamtii.
Weka nukta. Hata atakapokuja yeye mwenye fimbo ya enzi katika Yuda haitatoka mpaka atakapokuja Kristo ambaye mataifa yote watafanya nini? Umefikiri kwa nini ilitembea kutoka Yuda mpaka Kristo? Umefikiri ni miaka mingapi? Tafsiri nyepesi, uko uwezo ndani ya Kristo wa kutangua kilichosemwa kwa wale 11 na wao wakachukua fimbo ya enzi. Naomba nirudie tena. Kuna uwezekano wa kupata fimbo ya enzi kupitia huyu atakayefanya nini? Atakayekuinua. Anasema hata atakapokuja huyo ambaye mataifa. Tafsiri nyepesi, kuna uwezekano, kuna uwezo, kuna nguvu ndani ya jina la Yesu kutangua agano lolote lililosimama kinyume cha agano la Mungu katika ulimwengu wa kiroho.
Kwa sababu kama agano lilifanyika, mtu mwenye uwezo wa kulivunja, nisikilize, linaweza likabaki jina lisilokuwa na agano. Unanisikia mtu wa Mungu? Linaweza likabaki jina lisilokuwa na agano la miungu, na ukasimamisha agano mahali palikuwa na nini? Na agano. Kwa lengo la kukuletea somo hili, nataka uende kwenye asili. Nisikilize, huyu Yakobo alikuwa ni mmoja anajenga. Aliyefanya ukoo wa familia yako ni mmoja, akajenga agano. Atakayevunja agano ni wewe, ni mmoja, utalivunja agano. Haihitaji wengi. Unanisikia? Haihitaji wengi, wala halihitaji kanisa la watu wengi sana. Ule mstari wa 28 unasemaje?
Mstari wa 28, maana Mungu anasema hizo zote ndizo kabila za Israeli 12, na hayo ndiyo aliyowaambia baba yao na kuwabariki. Mmoja mmoja kwa mbaraka wake aliwabariki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo yaliposemwa yanaishi na yakaendelea kuishi. Mwanzo 9:22, na alaniwe Kanani. Kanani ni mtoto wa Hamu. Ukisoma kwenye history vinaonyesha kwa nini alitaja jina la mjukuu, hakutaja jina la mwanaye. Si kama mnaelewa? Wanasema inawezekana yule alikuwa na kinga ya mbaraka kutoka kwa Mungu, kwa akashinda kumrani akamtaja mtoto wake, yani mjukuu wake. Tunapozungumzia Wakanani, Israeli wanasema tunaenda kuchukua nchi ya Kanani. Ni Kanani huyu ambaye alilaniwa na nani? Na nani? Mnanielewa vizuri watu wa Mungu? Anasema maana hao ndio wana wa nani? Wa Kanani. Kwa kizazi cha Kanani kinapita kwenye shida ambayo haiwahusu. Kuna mtu alijenga, alitamka neno hapo kwenye jina la ukoo na linatembea. Wakanani, Wakanani, adui anakuja anapiga, anawatesa. Kuna neno lilitamkwa kwenye hilo jina, na alaniwe na awe mtumwa wa ndugu zake hata wakitoka, kwa sababu watu wote duniani tumetoka katika wana wa Nuhu. Si kama unaelewa? Baada ya gharika. Kwa hiyo hata wanaompiga Kanani ni kaka zake. Kwa nini wanampiga? Amelaaniwa. Maana neno lilitoka likasema na alaniwe. Nini kilisemwa kwenye ukoo wako? Nini kilisema kwenye ukoo wangu? Wapi tunaonewa kwenye ukoo wetu? Ni nani alitamka neno baya na inaishi? Baba zetu walijenga agano gani? Babu zetu walitengeneza agano gani? Na hilo agano linafanya kazi gani? Na wewe umechukua hatua gani ya kulivunja hilo agano? Au unapiga pambio kanisani? Haiondoi agano kupiga pambio kanisani. Kitakacholivunja agano ni kulileta nguvu ya agano nyingine iliyo kubwa kuliko agano lililofanyika, ili uende kalivunja agano lingine. Nisikilize mtu wa Mungu aliye hai, ni kwa sababu Dagoni hawezi kuanguka Dagoni isipokuwa umemsogeza sanduku la agano ili lipate kuangusha agano lingine. Lazima kuna agano lisogee. Haliwezi kuanguka kwa sababu unaomba, linaanguka kwa sababu umebeba agano ndani yako na unasema kwa Bwana, ninaenda kiagano kulivunja agano lililosimamishwa. Saa mimi sijakuwepo hapo, muda mimi sijakuwepo hapo, siku sijazaliwa, madamu nimejua agano, ninaenda kulivunja agano. Biblia inasema alidhihirishwa ili asivunje kazi za shetani. Hiyo ni kazi aliyoijia. Ana uwezo sahihi kwenda kwenye jina la ukoo, tukamwambia hapo, livunje agano mahali walitoa sadaka, livunje agano mahali walifanya maombi. Lazima ubebe damu ya agano ili ukalivunje agano. Mtu wa Mungu lazima uende kwa Yesu na ukamwambia, Bwana Yesu, nimekuja. Najua ukoo wetu na maagano, ukoo wetu ulifanya agano, ukoo wetu ulikuasi wewe, baba zetu walijenga maagano, Napita kwenye hali hii. Agano, mwambie ndugu yako agano. Hakuna utajiri nje ya agano, na hakuna umaskini nje ya agano. Nyuma ya umaskini kuna agano, unajua haujui. Kila nyuma ya utajiri kuna agano. Kwa maana utamkumbuka Bwana Mungu wako, ndiyo akupe nguvu za kupata utajiri, ili alifanye agano kuwa imara. Kumbukumbu la Torati 8:17 mpaka 18. Kwa hiyo chochote unachokiona kuna agano lilifanyika. Hatima tunazoishi nayo, magonjwa ya kurithi, agano. Hata ukienda hospitalini nakwambia hii inawezekana, kwenu kuna mtu anaumwa hivi, agano. Manake kama yupo, manake ni kitu cha kiagano, kinatenguliwa kiagano. Hata hospitalini hawawezi. Tunahitaji kwenda mbele za Mungu aliye hai na kumwambia Mungu tumekusudia kutoka hapa, na kumwambia Mungu tunahitaji kuvunja nini? Agano. Nisikilize, katikati ya Wakanani alipatikana kahaba mmoja akavunja agano na akaishi na ndugu zake na hakuwa mtumwa, na akawa kwenye Mathayo ile sura ya kwanza. Ni mmoja wanawake walioandikwa kwenye Mathayo, Rahabu kahaba. Kwa hiyo uwezo wa kuvunja agano uko mikononi mwetu. Uwe mwanamke yule alivunjeje? Kama wanaume walikufa, kama wengine walikimbia, mwanamke alivunja agano na akarudi kwenye ukoo wa baraka, na familia yake ikakombolewa kwa kamba nyekundu. Sisi tunayo damu ni zaidi ya kamba. Sisi tunayo damu ya agano. Maana walipotazama kamba nyekundu wakalikumbuka agano walilokubaliana. Tunayo damu ya agano msalabani. Tutakapoenda mbele za Mungu, Mungu atalikumbuka agano aliyofanya na Kristo, kwamba kwa ajili ya Kristo ataukomboa ulimwengu, kwa ajili ya Kristo atatuponya na magonjwa yote. Mungu analiangalia agano. Mwambie Mungu, naomba ulikumbuke agano. Zamiria ndani kutoka kwenye agano la ukoo, kwa sababu unaishi chini ya kiwango. Kuna matokeo yataanza kutokea sahihi, tunaomba. Mengine yataanza kutokea kesho baada ya kuvunja agano ililokaa kwenye jina. Leo nashughulikia madhabahu ya ukoo mmoja baada ya mwingine. Sishughulikii madhabahu za mtaa, sishughulikii madhabahu za mkoa, nashughulikia hiyo mingine. Nilikuwa nakupa mifano akili yako ipate kujua. Nataka tushughulikie maagano yaliyoshikilia ukoo. Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 12 Biblia inasema dhambi iliingia kwa mtu mmoja na neema na kweli vilikuja kwa mtu mmoja. Adamu alileta dhambi, Kristo alileta wokovu. Kwa hiyo madhabahu ya ukoo ilijengwa na mtu huyu mmoja. Anayetakiwa kuvunja ni mtu huyu mmoja, yani wewe. Usifikiri kwamba mkiwa elfu mtaivunja. Kama alikuwa mmoja akajenga, mmoja unaweza kuivunja. Adamu alifanya dhambi, Kristo akatuletea neema, Kristo akatuletea wokovu. Mmoja alikuja kutangua agano lililofanyika nyuma. Kristo alikuja kuvunja kosa, alikuja kuharibu uharibifu wa kufa kwa Adamu kilichofanyika Edeni. Unanielewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo nini najaribu kukufundisha? Kama yeye alikuja, wewe upo hapa kwa ajili ya ukoo wako ambao ibada ilifanyika na mahali hujui, na wewe unayaishi hayo, na Kristo alikuwa anayaishi hayo. Kwa hiyo ndo maana alikuja kuvunja. Alipozaliwa aliitwa mwana wa Adamu, na yeye yuko ndani ya kile ambacho kilifanyika, lakini aliamua kukivunja ili iwe dhambi iliingia kwa mtu mmoja, na kwa mtu mmoja kosa linabatilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka hoja ya msingi, tunahitaji damu ya agano. Mwenye mtu wa Mungu, kumbuka hilo agano ndilo linaamua wewe uwaje. Hivyo ulivyo ni matokeo ya jina. Sijazungumzia jina lako, hilo nimeweka pending, na jina la baba yako nimeweka pending. Umenisikia mtu wa Mungu? Leo nashughulikia jina la ukoo, ya kwamba ni jina lenye mwendelezo, kama ilivyo majina 12 ya wana wa Israeli ni majina yenye mwendelezo na yamebeba kile Yakobo alisema. Jambo la kwanza, nahitaji kuomba toba kwa ajili ya jina la ukoo. Hujui agano lilifanyika wapi na dhamira yao ilikuwa ni nini na makusudi yao yalikuwa ni nini. Nenda kaombe toba kwa viwango. Ukimaliza kuomba toba, tutaunganisha na ombi namba 2. Ondoa uhalali wa agano.
lililosimamishwa kwenye jina. Ondoa uhalali wa agano lililosimamishwa kwenye jina. Unaitwa jina hilo ila tunaondoa agano. Unanisikia? Unapoondoa agano, nisikize, bado ni Rahabu kahaba, ila ameotoka kwenye agano lile la kwanza la kuitwa yeye ni kabila gani? Amekuja kwenye kabila la Israeli, na huu ndio ukoo wa Yesu. Tunaondoa agano ingawa tunaitwa kwa jina lile. Si kama naongea na watu wanaonielewa. Tunavunja agano lio nyuma ya jina. Agano ni nguvu inayoendesha maisha ya mtu, au anataka au hataki, au ameokoka au hajaokoka. Maadamu haujui, spirit yake ni kubwa kuliko unavyofikiri. Wana uhalali mkubwa kuliko unavyodhania wewe na akili yako. Kama mlevi alisema na alaniwe Kanani na akalaniwa, wewe unaifikiriaje nguvu hiyo? Unaifikiriaje? Ondoa nguvu iliyo nyuma ya jina la ukoo. Ondoa nguvu ya kiagano iliyo nyuma ya jina la ukoo. Alafu nenda kaalike nguvu ya Mungu isimame kwenye ukoo, isimame kwenye jina la ukoo. Manake ikisimama, nguvu iliyoko kwenye hilo jina, ikiwa ni wokovu, itaanza kudai kuokoka, itaanza kudai uamsho. Kama roho ya ukoo imebeba umaskini, kila atakayezaliwa roho inadai umaskini. Lakini kama tukibebesha nguvu ya Yesu, automatically itakuwa inadai uamsho na wokovu na baraka za Mungu ali hai. Twende tukamwabudu Mungu ali hai.
Tufinyange, tufinyange, utufanye kama upendavyo. Tufinyange, e Bwana, finyange Bwana, kama Baba, tufinyange Yesu, ewe Bwana, tufinyange Bwana, Yesu tufinyange, ewe Bwana, ewe Yesu.
Yes.
Bwana Mungu, ninakuja kwako,
Kandara masaka. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu.
utufanye kama upendavyo.
Roho Mtakatifu. Rima sandara masika. Kandara bakuria masaka.
Ninakuja kwako, utufanye kama upendavyo. Tufinyange Yesu,
Yes.
Bwana, tufinyange Bwana, Yesu tufinyange, unatujua vyema Bwana, tufinyange Bwana, tufanye kama vile Bwana Yesu tufinyange Baba, ewe Bwana,
Kandara basaka.
tufinyange
Yes. Hata madhabahu zinajua. Hata madhabahu zinajua.
tufinyange,
Hata madhabahu zinajua.
Madhabahu zenyewe zinatambua ya kwamba unaitoka huko.